Nataka kuahidi wana CCM na wapenzi wa CCM, tutasimamia chama chetu kiwe chama cha haki. Tunataka chama chetu kilinde haki za watu. Chama chetu hakitavumilia dhuluma, kwa sababu tumeandika na kuapa katika katiba kwamba tutaondoa nini? Dhuluma. Chama chetu hakitaki vitisho. Chama chetu kinataka watu waseme mawazo yao wazi wazi katika vikao vya chama chao. Tumebadili katiba ya CCM, tumeweka utaratibu wa namna ya kupata wagombea wa udiwani na wagombea wa nini? Wa ubunge. Tunasema nini? Tunasema wanagombea watu wengi kwa sababu ni wana CCM na wana haki. Lakini tunatafuta mtu mmoja kupeperusha bendera ya nini? Katika kila jimbo. Tunataka mtu mmoja tu kupeperusha bendera katika kila kata. Sasa huwezi kupeperusha na watu 100, watajitokeza. Na tunataka nyinyi wananchi kupitia vikao mtuambie sifa moja tunayotaka, nani anakubalika kwenye kata gani na nani anakubalika katika jimbo gani, anakubalika na wananchi watakaopiga kura. Na ile namwambia mdogo wangu hapa, mwenyekiti wa mkoa, kwamba wala hakuna kusema huyo ni mwenzetu, wote ni wenzetu. Tena wenzetu ni wale wanaokubaliwa na wananchi, hao ndio wenzetu. Mwenzetu ambaye hakubaliki tutabaki naye, tunamwombea kwa Mungu siku moja akubaliki. Kwa hiyo tutaleta majina mangapi? Na wapiga kura wale wa maoni tumewaongeza. Walikuwa 600, 800. Watu wanaulizana, huu ukiwa na laki moja moja, je, wanatosha? Mbunge wa Busega, wako watu wangapi watapiga kura sasa? Kaa hapa. Kutoka 600,000 mpaka 12,000. Sasa uhesabu laki moja moja, kama hutafariki dunia kabla hujawapo. Tumeweka mabalozi wote wa nyumba kumi kwa wapiga kura. Mabalozi wa nyumba kumi mko hapa? Hebu nyoosha mikono. Unaona hao? Ni mabalozi wa nyumba kumi. Na wale watu wao wako wane kwenye kamati ya kila ubalozi, na wao watapiga kura. Na wale wa wazazi, wakina mama walio kwenye matawi, kamati za utekelezaji, nao watapiga kura. Wazazi, kina mama na vijana. Mwingine sasa ana haha, hivi vijana ni wapi? Utawatafuta utakuta na wenyewe hawajakumbuka kama walichaguliwa. Tumefanya jambo hili si kwa makusudi. Tunataka kupanua wigo ili jamii tupe watu wanaoweza kuchagulika, ili tujiandae kupambana na wanaotaka kupambana na sisi. Mwisho nataka niwaambie wananchi wa Busega, mpaka hivi ninavyosimama hapa Lamadi, hapajachaguliwa, hapajapatikana chama mbadala, hakuna. Hawa mbadala waliokuwa wanatukanana pale Dar es Salaam, alafu wamegawana fito. Mtu mmoja amekimbia na fito zake, mwingine amebaki na zake. Pale hakuna Chadema, kuna nusu Chadema. Nusu imekimbia, nusu imebaki. Sasa sisi chama kikubwa kuliko vyote Afrika tunaweza kushindana na nusu Chadema. Tunawaambia na waje basi, na sisi tuko tayari, na ushindi ni lazima. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera.
Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.